Karibuni tena ndugu wapendwa katika channel ya Farida. Karibuni wapenzi wangu, tunaingia kwenye jiko tena mara nyingine kwa siku ya leo. Tunataka kupika nyama tena. Nyama tuliyoipika siku iliyopita ilikuwa ni nyama yenye virutubisho yenye inachanganyika katika vitu mbalimbali na ikawa na mchuzi. Ya leo tunapika nyama yenye kuwa na mifupa ndani yake, inakuwa mchanganyiko. Hivi mnavyoiona ni mchanganyiko. Na hii nyama ya mchanganyiko tunahitaji kuipika ikiwa imo viungo vyote hivi na ikiwa haitokuwa na mchuzi wa nyanya ama mchuzi wa soy sauce. Tunaipika ikiwa tu yenyewe na viungo vyake. Karibuni tena, twende jikoni na Farida. Najua wapenzi wangu mnajua kupika. Wale wanaojua kupika tupike na mimi, na wale wasiokuwa hawajaelewa vizuri twende kuwaonyesha kila kitu kitakavyokuwa. Karibuni tena. Ya, viungo nilikuwa nimeweka hapa, ninahitaji nivitambulishe. Sababu wengi wataona viungo, nimetambulisha viungo lakini sikuweza kuvisema majina. Najua wengine wanahitaji kutambulishwa. Hapa nitaweka katika nyama hii, nitaweka karoti mbili kutokana na mboga yangu niliyoipima kwenye bakuli, na hii karoti mbili itakwenda kwenye nyama yetu. Na niko na ginger hii, niko na kitunguu swaumu, na niko na lemon na ni limau, niko na miti miwili ya celery hii hapa, niko na pilipili hoho nyekundu na pilipili hoho hii ya njano na ya kijani kibichi, na niko na vitunguu viwili hapa vyekundu, na niko na vitunguu vitatu hapa venye wanasema ni vyeupe, lakini kwa Waingereza wanasema ni brown onions. Tunaenda kupika hii vitunguu vitatu vyeupe na hii viungo hivi viko kwenye chupa hii tunaita ni korianda yenye kutoka kwenye mbegu, na hii tunaweka ni cumin, manake inatoka kwenye, sijaelewa vizuri cumin kwa Kiswahili, kama kinzari nyembamba kwa Kiswahili. Na tunapika hii cinnamon inatoka kwa mti wa mdalasini. Hii inakuwa ni unga, tushaweka unga, na hii inakuwa ni mchanganyiko, ikiwa ni curry powder yenye mchanganyiko viungo mbalimbali tutaweka. Na tuko na Maggi moja. Hii Maggi ndio tutatumia, ndio napendelea. Na niko na Maggi ingine hapa, hii Maggi Classic inatoka mu oyster sauce. Napenda niitumie katika mboga yetu ilete ladha. Na niko na mafuta hapa. Mafuta nitakayotumia ni haya, ni extra virgin olive oil. Na hapa ndio tutavyotumia kwa siku ya leo. Hacha twende jikoni tuvitengeneze. Nyama yetu inahitajika kwenda jikoni sasa hivi, na baadaye tuweke viungo vyote sawa. Okay, nyama yetu hii tunaenda jikoni, tunaiwasha, tunaweka kwenye sufuria safi, na tushaisafisha nyama yetu na tushafanya usafi wa kila kitu, na tunaweka chumvi kwanza kidogo. Tunatia nyama yetu bila maji, vile tulivyoisafisha tunaiweka kwenye sufuria bila maji, akisha tunaweka chumvi, akisha tunaweka na ile limao tunamimina kwa kuichemsha. Inahitajika tuichemshe ikiwa na kalimao kidogo ili iweze kupata ladha. Ikiwa na chumvi na limao itakuwa na ladha zaidi nzuri na tamu. Tunaichemsha hadi mpaka iweze kupata rangi ninayohitaji. Haya wapenzi wangu, mnaona katika dakika 10 niliyoiweka kwenye jiko hii nyama, nikaweka chumvi, nikawaonesha kama ninaweka na limao, sikuweka maji.
Hata nyewe wenyewe shahidi, sikuweka maji, niliweka chumvi na limawe, nikaweka mfuniko, na hivi inakuwa tayari. Nataka kwanza kuipika, naiweka pembeni, naweka sufuria letu kwa jiko, na tayari viungo vyote nimeshaweka tayari. Viungo vyote nilivyoonyesha vyote viko tayari. Hapa kinachobakia ni kupika, sababu kila kitu tushakiandaa na ni kisafi na kiko tayari kwenda kwenye mboga zetu. Na niliwaambia tunatumia mafuta haya kwenye kikaango, tunaweka mafuta tu kidogo. Unaweza kuwa unapima kuhusu vitu utakavyopikisha, sababu wakati unapika inahitaji mafuta, huwa unapima na unaangalia kiasi cha mboga yako. Nakamata mboga naweka kwenye mafuta yangu, tunakaanga mboga. Naona hii tunaikaanga hadi iweze kupata rangi yenye kuvutia na yenye kuwa tamu kwenye kinywa, ndipo tutakaitoa katika mafiga yetu na kuweza kuweka nyingine, sababu mimi nimepika nyingi, ninaweka mara mbili. Haya wapendwa wetu, naona mboga imepata rangi nzuri na imeiva sahihi kabisa. Na hapa tunaenda kuweka hivi vifuatavyo. Hii ni ile kitunguu saumu nimesaga na ile jinja nimesaga, naweka kwenye mboga yetu, nachanganya hadi kitunguu saumu na hii jinja iweze kuenea fasi yote kwa mboga zote. Na kisha cha kufuata naweza nikaweka karoti, naweza nikachukua karoti sababu karoti ni ngumu. Nachanganya kwenye mboga zangu, kisha nachukua viungo vyangu nilivyoonesha mwanzo. Korianda hii nimeweka nusu kijiko. Hapa niko na abdalasini pamoja na hii Garam masala niliwaonyesha mwanzo, yote naweka, kisha nageuza tena. Utakapoona mafuta inakuwa kidogo, unaweza kuongeza kidogo. Unaweza ongeza mafuta kidogo ili uweze kuivisha viungo vyako vyote. Na hapa nakwenda kufuatisha kuweka vitunguu vyetu ndani ya mboga yetu. Tunaweka vitunguu vingi sababu mboga hii inapendezwa na vitunguu vingi. Tunageuza, tunachanganya kila kitu. Mboga yetu inaonekana hivi wakati tunakuwa tunaweka viungo. Na hapa tunafata hii Maggi, naweka, nafatisha hii Maggi Classic Oyster. Naweza nikaweka hata vijiko viwili vitatu, inatokeana na mboga zako. Nageuza. Nyama hii tunaipika, haitokuwa emo mchuzi, tunaikula ilivyo sababu hatuhitaji mchuzi. Kwa wale wasiopenda nyanya, wasiopenda mambo ya michuzi. Na hapa kwa ngambo hii tunamalizia kuweka hii pilipili hoho ya rangi zote na hii celery. Tunaendelea kuangiza mboga yetu hadi iive kiasi tunayoipendelea sisi wenyewe, sababu mboga mboga zetu tulizoweka kama pilipili hoho, karoti, seleri havipendezwi kwa kuivisha, vinakuwa vinatupa virutubisho vyayo katika mwili wetu. Ukiivisha sana unapoteza virutubisho vya mboga mboga hizi. Inabidi tuipike kadri iwe kati kwa kati. Na mboga yetu inaenda kuonekana hivi, lakini haijakaa sawa. Tunaendelea Kugeuza na muda kidogo tu hadi dakika 5 kwa kugeuza hivi, dakika 5 itakuwa imekuwa tayari. Lakini kwa sasa tuisubiri dakika 5 ili iweze kukaa safi. Tunaisubiri kwa dakika 5. Tunaweka pressure ndogo ya moto ili iweze kuiva taratibu. Haya, katika dakika 3 tunaweza kuangalia mboga zetu. Mboga zetu zinakuwa sasa tayari. Haya, tunaona inavyokaa, iko safi kwa kulia kila kitu. Mboga yetu imekuwa haina tomati, haina mchuzi yoyote isipokuwa ni yenyewe na viungo vyake peke yake. Mboga hii mimi naenda kuilia wali wa sam. Ukitaka kufahamu wali wa sam niliyokulia unapikwaje, unaweza ukanifollow hapo kwa kusubscribe na kubonyeza kengele. Kengele hiyo itakupa kila kitu, notification ya kila kitu nitakachoposti hapo, na muweze kuweza kulike kama mmependa mapishi haya, na muweze kusubscribe. Wapenzi, msubscribe please, muwe mnasapotiana kwa kusubscribe ili tuweze kuendeleza vitu vizuri kama hivi, na tuweze kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mboga hii haikwenda emo mchuzi yoyote, na ni tamu na ni safi kwa kulia wali wa sam. Ndio maana nimepika mboga hii. Ungana na mimi kwa kipindi kingine kijacho uweze kujionea wali wa sam, tuweze kuchangia sote kwa meza. Haya, karibuni, karibu katika meza yetu ya saizi kwa wali wa sam na nyama za vitunguu. Tunaita nyama za vitunguu sababu hatukuweka tomate. Karibuni tena kwa meza ya Farida. Wapendwa, tuungane tena kwa kipindi kijacho kwa kupika wali wa sam wa kulia nyama zetu. Msisahau kulike, kushare, subscribe. Inshallah.